Naam, hujambo na karibu mtazamaji wa Nyanza TV Tanzania. Huyu hapa ni Jacqueline Samuel J Sami kidedea bibi yake. Niko hapa katika viwanja vya Mwakibuga moja kwa moja kabisa kukusogezea yale matukio yote ambayo basi yanaendelea katika viwanja hivi, ikiwa ni ibada ya kuliombea taifa letu, lakini pia kumwombea mama mwenye nchi hii, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye hafla hii imeandaliwa na mkurugenzi wa reli Tanzania Mheshimiwa Masanja Kungu Kadogosa. Tuko tu hapa, wageni wako wengi, wageni ndani ya Simiyu na wageni kutoka nje ya mipaka ya Simiyu wako hapa kwa ajili ya kuadhimisha basi tukio hili, na kwa pamoja basi tuko hapa kuungana kuhakikisha tunaliombea taifa letu, amani idumu, upendo pamoja udumu. Usitoka losende mbali, Nyanza FM, lakini Nyanza TV Tanzania tuko hapa kwa ajili ya kuonyesha updates zote ambazo zinaendelea ndani ya viwanja vya Mwakibuga. Usitoke, hii hapa ni Nyanza TV Tanzania. Okay, tunaendelea ndugu mtazamaji wa Nyanza TV Tanzania. Mimi bado niko nazungumza na wananchi ambao basi wamehudhuria hafla hii ya maombi kwa ajili ya taifa letu, lakini pia kwa ajili ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia kwa ajili ya baba mzazi wa Masanja Kungu Kadogosa. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Mama, wanakuita nani? Unaitwa nani?
Naitwa Justina John.
Justina John, mkazi wa wapi?
Nguriati.
Nguriati. Hapo huko kwa ajili ya nini?
Hapa nipo kwa ajili ya maombolezo ya baba yetu Daudi. Daudi
Kungu Kadogosa, si ndio? Lakini pia na juu ya hilo pia kuna maombi ambayo yanatakiwa yafanyike juu ya taifa letu, kuombea taifa amani, upendo endelee kudumu. Kitu kama hiki ambacho Mheshimiwa Masanja Kungu Kadogosa amekiandaa, wewe binafsi unakiongeleaje au wewe unakisemelea vipi?
Najisikia vizuri. Ndio.
Wito kwa vijana wengine ambao huenda wako kama yeye, wana wadhifa wa juu na wanakumbuka kurudi majumbani kwao kufanya vitu kama hivi. Wito kwa vijana ambao wanakutizama sasa hivi kupitia Nyanza TV Tanzania, unawaambiaje vijana?
Nawaambia mwenendo mzuri.
Waendelee wafuate nyayo za Masanja Kungu Kadogosa, si ndio?
Ndio.
Basi asante. Okay. Mimi bado niko hapa kwa ajili ya kusogezea updates zote ambazo zinaendelea hapa katika viwanja vya Mwakibuga. Hii hapa ni Nyanza TV Tanzania. Stay updated, usitoke usiende mbali, mambo ni mengi, mambo ni mazuri ambayo yanaendelea kuja kupitia Nyanza TV Tanzania. Narudia, huyu hapa ni Jacqueline Samuel J Sami kidedea wa bibi yake.
Familia ya Mzee Kadogosa, lakini pia viongozi wangu wa dini ninawaona wote, wananchi kwa ujumla, habarini za mchana. Mimi kwa bahati mzuri hakuna sionijua. Kweli sio kweli? Wangapi wananijua? Nyosheni mkono juu. Wote na wanda? Haya. Mimi nimefurahi sana. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Mimi nilikuwa nimesafiri, nilikuwa nje ya nchi, lakini kakaangu alinipa taarifa siku 4-5 zilizopita. Nikamwambia nitajitahidi kufika. Na nilifika jana jioni na nikaunganisha leo kuja Bariadi hapa Mwakibuga. Kadogosa ni kaka yangu na ni kaka yangu wa ukweli sana. Ukitaka kujua ndugu zako pata matatizo. Ukitaka kujua ndugu zako pata matatizo. Mimi nilipata matatizo, lakini nichukue nafasi kuwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Simiyu wote, makanisani na misikitini, kwa dua kubwa ambazo mmenifanyia. Viongozi wangu wa dini nawaona, shehe wangu wa mkoa yuko pale. Kila siku katika makanisa yote siku za Jumapili walikuwa wananiombea. Misikitini siku ya Ijumaa walikuwa wananiombea. Nachukua nafasi hii kuwashukuruni sana, nyie ni ndugu zangu kweli, na mimi sitawasahau kabisa. Kwa hiyo na mimi kakangu Kadogosa nimepata nafasi hii kuwashukuru wananchi kwa dua na maombi yenu ambayo mlikuwa mnaniombea wakati napitia kipindi kigumu sana ambacho pia nilihitaji sana uwepo wa Mungu. Na kwa hakika Mungu anampa mtihani yule anayompenda. Na Mungu hawezi kukupa mtihani ambao hauwezi kuukidhi. Sijui anasemaje kwa Kiswahili, God does not burden a soul beyond that it can bear. Hakupi mtihani ambao utaweza kushindwa kuuhimili. Naamini ule mtihani alinipa na alijua nitauhimili, na alijua nina watu na watu ndio nyie. Kwa hiyo jamani, nawashukuruni sana kwa dua zenu, nawashukuruni sana kwa kila kitu.
Lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza sana kakangu Kadogosa. Mwaka jana mimi nilikuja hapa kama mkuu wenu wa mkoa. Mwaka huu nimekuja kama Nawanda tu wa kawaida. Kwa hiyo Simalenga, haya maisha yanabadilika sana. Mwaka jana nilikuja kama mkuu wa mkoa, leo nimekuja tu kama mwananchi mwingine wa kawaida sana. Kwa hiyo jambo zuri ni kuendelea kuishi na watu kwa ukaribu sana. Kwa hiyo huo ndio mtaji mkubwa katika maisha yangu. Na Simalenga, wewe ni mdogo wangu, naona unafuata nyayo zangu. Ishi na watu vizuri sana, kwa sababu kesho yako huijui. Kesho yako huijui, na hakuna anayejua kesho yetu hapa. Kwa hiyo na mimi nimerudi zangu Newala, napambana huko Newala, lakini jambo langu la Newala limeshaisha. Sasa msiniulize jambo gani, nitawaambia mwakani. Lakini pia niseme ukweli kabisa, mwaka jana nilikuja na mwaka huu nimekuja, nimeona tofauti ya watu. Wanasimiyu wana upendo sana. Kadogosa, endeleza hiki unachokifanya. Kikubwa ambacho kinanifurahisha, tunamwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan. Huyu mama amefanya makubwa sana katika mkoa huu wa Simiyu. Na mimi naweza kusema kwenye hicho kipindi ambacho mimi nilikuwepo hapa, hakuna kipindi serikali ya mkoa ilipata fedha nyingi kama miaka ile miwili ambayo Mama Samia nilikuwepo hapa. Haya ya sasa hivi atazungumza mwenzangu. Mwakibuga tumejenga kila kitu. Kwa hakika Simiyu, Mama Samia hana deni hapa. Ni mama mwenye upendo, ni mama mkarimu sana. Na nimefurahi tunapata nafasi ya kumwombea. Viongozi wangu wa dini, na waombeni sana tuendelee kumwombea mama. Tumwombee mama, ampe maisha marefu Mwenyezi Mungu, lakini pia ndoto yake iweze kutimia ya kuhakikisha Tanzania yenye neema ambayo kila sekta ameigusa. Baada ya kusema hayo, kakangu Kadogosa, wewe ni zaidi ya kaka kwangu na wala siogopi kuja kwako. Mimi ni mdogo wako, umenifungulia mlango, muda wowote ninakuja kwako. Ndio maana mimi nimetoka nje nimekuja, na uniambie nilale hapa, niko nitalala. Hata ukiniambia tukae hapa wiki mbili zote tuzungumze, tutakaa tunazungumza. Simiyu na Bariadi ni ya kwetu wote. Na bahati nzuri mimi nikipita huko barabarani, sehemu ambayo niliwahi kuishi, sehemu ambayo watu wana upendo sana katika nchi hii ni watu wa Bariadi na watu wa mkoa wa Simiyu. Wana upendo mkubwa sana. Kwa hiyo kakangu Kadogosa, uendeleze huu mshikamano, wewe ni mtu mwema sana. Lakini nimejifunza wewe sio tu unapenda viongozi, wewe unapenda wanadamu wote. Kwa sababu ungekuwa unapenda viongozi usingenikaribisha mimi. Mimi sio kiongozi tena. Mimi ni mjumbe tu kama mjumbe wa kawaida. Sina cheo chochote, ni mwanachama tu wa CCM basi, wala sio mneki wala sio nani. Mimi ni mwanachama tu wa kawaida wa CCM, hata sio diwani pia, sio chochote. Lakini Kadogosa kanialika. Kwa hiyo nichukue nafasi kakangu Kadogosa, Mwenyezi Mungu atakulipa na baraka atakupa. Na wewe ni mtu wa watu. Nimemwona kakangu Majid pale, ni mtu mwema pia. Lakini wa Makonde wana usemi, wanasema, naomba sijui kwa Kisukuma wanasemaje, ambao ni usemi maarufu sana hata kwenye Qur'ani naweza kusema. Jamaa utanishaisha, wanasema fabi alla rabbikuma tukadhibani, ni neema gani mnakanusha wanadamu kama sio neema ambayo umepata Allah, si ndio? Kwa hiyo kupewa Surat Rahman, kupewa Kadogosa ni neema kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo wewe ukikanusha, siku moja tu maji yakikatika hapa, watu wote mnampigia mkuu wa wilaya, maji hamna, lakini akiwepo maji wala mtamje Mungu msema Mungu tunakushukuru kwa kuwepo kwa maji. Lakini neema ikitoka unaanza kukumbuka. Kwa hiyo Kadogosa amekuja ni neema kwetu kwa wanabariadi, hata neema kwa watu wa Mtwara pia kwetu. Kwa hiyo jamani, mimi nawashukuru sana, sijaja kuwachosha. Nimefurahi, nimeona marafiki zangu. Kikubwa tuendelee kumwombea rais wetu, tumwombee baba yetu Mzee ambaye kila mwaka anatukutanisha hapa, lakini kinachonifurahisha ni kuoanisha dua ya Mheshimiwa Rais na mzee wetu mpendwa ambaye ametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo hilo ndiyo jambo kubwa na ndiyo misingi ya wanadamu. Sisi tumeambiwa mzazi akitangulia, kazi yako kubwa ni kumwombea dua kwa Mungu. Kadogosa, unafanya jambo jema na ni jambo la Mungu. Asiyolitaka huyo achana naye.